E bana, acha mdomo, njoo tupige kazi mapema kabisa tarehe 18. E bana, tutakuwa live kuanzia mida ya saa 1 usiku mpaka chai, wenyewe wanakwambia hivyo. Asante kwa kuifuatilia Rushuli TV. Nipo na mwanangu kabisa Makelele, mmoja wa watu ambao watakuwepo pia katika usiku wa majabali, lakini pia shukrani kwa 3T Sports Promotion kuhakikisha kwamba mambo yote yamekaa vizuri kwa uzuri zaidi. E bana, niko na mwanangu hapa, inakuwaje?
Kama kawaida blaza.
Shokali kabisa.
Mungu anasaidia kabisa. Kama kawaida blaza.
Uko vizuri?
Mungu anasaidia, tuko fiti kabisa na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuelekea tarehe 18 na tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie, atuweke uzima, tuwe fiti ili tukaonyeshe kazi na tufanye kazi kweli.
Afya ikoje kwanza? Au vipi?
Sahihi.
Kitu gani utakuja nacho cha kumaliza mchezo mapema kabisa?
Mimi sina mengi ya kusema ila sasa mimi nipo kama shoti. Ukinigusa unarushwa. Yaani nipo kama shoti. Yaani
Mpinzani wako analijua hilo?
nafikiri alishawahi kuniona ila hanijui vizuri mimi ni nani.
Hajawahi kukutana naye ulingoni.
Hajawahi kukutana. Nafikiri ndo first year tunakutana mara ya kwanza na mimi namuomba sana Mwenyezi Mungu amjalie afanye mazoezi kwa bidii ili tukaonyeshe mchezo bora, kila mtu aone kazi na Mungu atujalie.
Anasema kocha wako anamjua pia, ni mtu ambaye pia amemfuatilia kwa mbinu zote, madhaifu yote anayajua.
Hiyo kumjua kocha sio tatizo, sababu kocha ni kocha, mimi ni bondia. Mimi ndo naenda kupigana, mimi ndo najua maumivu ya ngumi na mimi ndo mwenye skills za kujua nifanye nini, udhaifu wako unaojua nifanye vipi, nitoke wapi, nifanye vizuri.
Shida mbadilishi makocha, tatizo.
Yaani kubadilisha kocha sio shida. Unaweza kubadilisha kocha hata mara 10 la bondia kama sio msikivu basi sio msikivu. Hutoweza kupigana. Yaani unaweza kufundishwa hivi wewe ukaenda kupigana hivi. Kikubwa ni kutuliza akili na kumsikiza mwalimu anataka nini, kwa sababu mwalimu ndio kila kitu. Wewe unaweza ukataka hivi, mwalimu akataka hivi. Kwa hiyo huwezi kufanikiwa bila kumsikiza mwalimu. Shida sio kubadilisha makocha.
Kwa mapema kabisa.
Mimi namshukuru Mungu ila mimi kama shoti. Mimi nipo kama shoti.
Kila laheri.
Bwana Mungu ni mwema.
Bana, inakuwaje?
Poa sana hapo wenyewe.
Shokali.
Ya, bado poa.
Bana, wanakuita mjeuri.
Ya, dogo DMJ, sinajua ile.
Noma.
Ya maisha ukweli mwanangu.
Bana, tarehe 18 hiyo hapo tarehe 18. Siku zimebakia chache, umetoka kupima afya, afya kwanza ipoje?
Ya, kwa afya niko bomba sana ise. Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ya, ni
Pinzani unamwambiaje?
kikubwa yani sinajua. Hajaandaa ila mikono itaenda kuongea, sinajua.
Aufagilii.
Sinaga fagio ndio maana nikaitwa Dogo D mjeuri, toto tundu.
Sawa, hivi kuna namba yoyote ambayo uko nayo kwenye 45 32 26?
Katika maisha ya ukweli au sio? Hapa sinaga namba kwanza. Sinaga namba.
Ila wote wanao.
Afuate chafu zangu, afu sinaga fagio, sinajua ila kwenye ukuta ndio kwenye njia.
Raundi ya ngapi tunamaliza pambano, tunaondoka na kijiji?
Unajua nini katika maisha ya ukweli? Siwezi kumwambia raundi ya ngapi ila ajiandae.
Inabaki siri.
Itabaki siri mikono itaenda kuongea afu inaenda kumaliza yani. Hayo ndio maisha ya ukweli.
Wanasema mapambano mengi ambayo umepita, marefali kidogo na majaji wanakaga upande wako. Hilo unamwambiaje? Isiwe kigezo cha kuchukua point labda akaondoka nalo.
Nikwambie kitu katika maisha ya ukweli. Sio kweli, siku zote majaji ni watu ambao wanatumia akili sana. Wanaangalia mchezo baina mtu anavyocheza. Akislow anajua ameko slow, si unajua. Kwa wanakuwa wapo wako sahihi, si unajua. Sema kikubwa namshukuru sana kwanza kocha wangu Miraji Faza, ameniandaa kwa muda mrefu sana. Ya sitoshe ametoa nguvu zake kunipatia kama unavyoelewa, ananumiza sana akili kuhusu hii mechi au sio? Na hii mechi kaniambia kabisa ni mapema tuenda kuimaliza bila shaka yani.
Sawa, neno la mwisho kwa mwanao kabisa ambaye anakushabikia na atakuja hiyo siku.
Katika maisha ya ukweli au sio? Napenda sana kuwapa taarifa wanangu wa Kiboko Bar, si unajua. Wanangu wa Mabibo, si unajua, Manzese, si unajua, Sinza hapo, si unajua. Mojawapo kama wanavyoona pale chafu zangu pale dabi, yani kwenye maisha ya ukweli. Babangu kinanuka sana afu lazima nakuwepo pembeni anashuhudia siku ya hapo kinavyofanyika. Maisha ya ukweli, yani ajiandae.
Au hivi.
Sakafu atalamba.
Mimi sitegemei kuna noma yoyote itatokea mwanangu, pambano
Maisha ya ukweli wae, sema nini? Maisha ya ukweli atabaki kwa maisha ya ukweli. Tumeamua kuingia maisha haya, maisha ya nyuma tunaachana nayo. Yaani tunaangalia maisha ya ukweli yanavyoishi, si unajua.
tunasonga mbele. Lakini kwa taarifa fupi, mimi napenda nikwambie kwamba bwana Steven, mpinzani wako ambaye umekutana naye anasema kwamba trainer wako anamjua madhaifu yake. Kwa hiyo tarehe 18 usiku wa Punch to Punch ujiandae vizuri. Unamwambiaje?
Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu, nipende kushukuru management yangu ambayo ni Nchimbi Fitness, nipende kumshukuru kocha wangu Nango ambaye ananifanya mimi nazidi kuwa imara. Hayo ni maneno tu ambayo kayaongea. Sio kocha wangu, huyo kaongea ni trainer. Sasa mimi simjui huyo, mimi namjua kocha wangu Nango.
Mpinzani anakwambia wewe hapo Nchimbi hapa unapajua vizuri fitness center.
Huyo hapa juu Nchimbi. Huyo hapa juu Nchimbi kaongea tu.
Kwanza si umemfuatilia lakini mpinzani wako?
Mimi nimemfuatilia.
Na yeye kakufuatilia vile vile.
Kanifuatilia pia. Sasa nikwambie kitu kimoja ambacho nikuchekeshe au nikuhuzunishe. Huyo mpinzani kashanikimbia mechi mbili.
Hataki kurevenge.
Mechi mbili kashakimbia. Sasa safari hii hakimbii. Yaani safari kukimbia labda atafute kaburi ajichimbie, ila hawezi kukimbia.
Sikautaka?
Yaani nakwambiaje, huyo kajichanganya. Hii mechi akimbia hata kwa dawa.
Simuoni hapa kwenye kupima akachelewa.
Kwa nini? Yaani yeye kachelewa, yeye kawai atajua mwenyewe, lakini namwambia, yaani mechi kuikimbia labda atafute kaburi ajichimbie.
Atafute kaburi.
Acha bure kabla ajichimbie.
Ngumi zako ni za aina gani mwanangu?
Mwanangu, ngumi siwezi nikasema ni ngumi za aina gani, bali ni siku hiyo tu ambavyo tutakavyoonyesha mchezo utakapokuwa mzuri.
Au vipi?
Ninachotaka kuambia tu watu hawai tiketi mapema.
Mimi napenda nijue kabisa kati ya KO, TKO pamoja na kumaliza kwa point, kipi ambacho wewe pia unakipenda zaidi?
Yaani nikwambie kitu kingine ambacho nilikuwa kidogo nimemwandalia mpinzani, kitu ambacho kwanza na sifa mimi ya kucheza ringi nzima. Yeah. Nilikuwa nimemwandalia nicheze naye mchezo mpaka raundi ziishe kwamba tufanye yani show ambayo iwe show kweli. Lakini kwa alichokifanya kunikimbia mara mbili. Mechi ananikimbia mara mbili siku ya kupima aji. Ehe, sasa nampiga KO.
So michezo anakuletea.
Yaani nakwambiaje, KO inamuhusu. Raundi ya tatu atoboi.
Au vipi?
Nakwambia kabisa.
Nakubali.
Ikitoboa na zawadi yake.
Mimi nipo, nitakuwepo pia.
Utashuhudia, utakuwa shahidi bla.
Sasa usikimbie kwenye kuhoji.
Siwezi nikakimbia hata kidogo.
Au vipi?
Siwezi nikakimbia kwa nilichomwandalia. Huyo kazi anayo.
Sawa.
Yaani kama kweli uwe shahidi wake mzuri bwana, mwambie bwana ujamaa kumkimbia hii mechi labda utafute kaburi ujichimbie.
Sasa bwana, inakuwaje?
Kama kawa ndugu yangu.
Show kali. Uko vizuri?
Oji ndugu yangu. Oji.
Bwana, kama vile nafanya drip check lakini ni mtu ambaye pia upo kwenye punch to punch.
Ndio.
Umejipangaje mwanangu?
Ah, mi am ready. Niko tayari eh.
You are ready?
Niko tayari kwa chochote ndio maana unaniona hapa eh.
Kwa namna yoyote ile. Mimi nikiangalia juu naona kabisa pambano litaisha kwa technical knockout kwa sababu anaweza taka kuchana hapa kidogo.
Nani? Mimi nichanwe? Ah, acha mambo yako basi. Haiwezi kunichana.
Hawezi kuchana. Unamwambiaje kabisa mpinzani wako?
Ajipange tu.
Ajipange.
Hizi siku zilizobaki afanye mazoezi, kaonyeshe mchezo mzuri.
Uko fiti kwa asilimia ngapi?
Maybe let's say 100%.
100%.
Eh, 100 kabisa.
Sawa, ni tarehe 17, leo ni tarehe 6, ni tarehe 18, si ndio? Leo ni tarehe 6. Hizi siku mbili tatu unazitumia katika kufanya nini ili uweze kushinda mapema?
Mimi niseme hivi, mimi niko tayari tayari. Yaani mimi sasa hivi napumzika tu. Eh, napumzika tu.
Unapumzika.
Eh, mimi naishi yani.
Mimi mwanangu, unajua mimi siamini kabisa kama unaweza kweli ukaweza kuchukua kabisa ubingwa hiyo tarehe 18 mwanangu.
Ulizia jina langu.
Kwenye mapambano yote ambayo umepita, sijawahi kuona ukiemba hata revenge wale waliokupiga na vitu kama hivyo.
Eh bwana.
Hautawalalamikia kweli majaji?
Ah, siwezi kulalamika. Nalalamika nini? Mchezo bwana, kuna kushinda, kuna kupoteza, kuna kudraw.
Hakuna namna yoyote.
Ila mimi lazima nishinde.
Kwa ushindi wa aina gani?
Yaani siwezi kusema. Mimi naomba utaona siku hiyo. Alafu utanioje, nitakwambia kwamba nilikupromise kitu.
Bwana, mpinzani wako anakuambia wewe ni mwepesi sana, yani una vurugu nyingi sana, yeye mwenzako anaweza kubadilisha mifumo ya tap to tap akaweza kuchukua tu ushindi.
Ataona siku hiyo hapo.
Unakalili mifumo.
Ataona siku hiyo hapo.
Ataona.
Ataona siku hiyo.
Ataona nini sasa? Hizo punch au utaona nini yani?
Eh, yani I'll make it ni surprise. Ni surprise.
Nataka nijue maandalizi yako yakoje kiongozi, lakini pia je kumkabili mpinzani.
Na kwa kwanza nishukuru Mungu kwa afya niliyokuwa nayo. Nishukuru Mungu makocha wangu kwa kuniandaa vizuri. Kwa kifupi niko fiti, niko fresh. Yeah.
Afya iko vizuri.
Niko vizuri kabisa.
Hali yako ya mazoezi mpaka sasa hivi kwa asilimia ngapi tutegemee labda hiyo tarehe 18 itakuwa vizuri zaidi?
Kiukweli kwamba niko package, yani niko full package. ESP team imeniandaa vizuri, akiwepo makocha wangu Big Punch, Kocha Mo na meneja wangu Silim.
Sawa, najua pia pambano lililopita haukushiriki lakini ulikuwepo pia katika watu ambao wanaangalia, ili hapo umeamua uingie kabisa moja kwa moja. So nataka nijue kitu gani ambacho kimekusababisha pia uingie katika huu usiku wa punch to punch.
Mimi ni bondia, inapotokea kazi basi niko tayari. Sina sababu ya kusema kwa nini niingie kwenye game. Yaani ni kazi yangu. Kwa hiyo panapotokea kazi basi mimi nafanya kazi.
Inakuwaje brother?
Kama kawaida.
Show kali.
Shosho, Mungu anajalia.
Harakati vipi? Wanangu wakula kwa jasho.
Kula kwa jasho.
Afya ikoje kwanza?
Afya yangu namshukuru Mwenyezi Mungu iko fiti mpaka likiti. Niko salama, nimejua pima afya, lakini nipo timamu.
Au vipi?
Niko timamu.
Tarehe 18 surprise ipo?
Za kutosha mno. Yaani mimi surprise inaanza leo mpaka siku ya kupima hadi siku ya mechi, kwa surprise nyingi za kutosha sana.
Au vipi?
Ya.
Sawa, kitu gani ambacho kwenye hizo surprise kimoja tu mimi nataka nijue ili mpinzani ajiandae kabisa.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, pia nashukuru timu yangu ya Azimio Pound Gym, watu wangu wa Chama cha Mapinduzi wa Kegea Kitengo.
Pesa tena ukweli pesa watu wa Uswahilini kwa sababu wameniandaa fresh kuelekea siku ya kupima hadi siku ya mechi. Lakini pia mpinzani wangu mimi namheshimu sana Hassan Mshana. Juhudi, bidii, Mungu, kila kitu kinawezekana.
Au vipi? Umejiandaa vya kutosha kabisa.
Sana sana sana.
Raundi zote 10, raundi zote 8 zinaweza zikaisha.
Aliomba apunguziwe raundi. Nane akasema ndio raundi 4.
Anajua.
Anajua lakini lingo itaongea zaidi.
Ulingo.
Lingo itaongea zaidi.
Au vipi?
Ya.
Tutakia kila heri kiongozi.
Asante sana ndugu yangu.
Shukrani sana.